Michezo kwenye kuzitazama na kujuzana taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo zinazidi kuchukua nafasi kweli kweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kweli kweli. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wa kujuzana habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kwa subscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo. Tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambaye anazidi pia kushika kasi kwelikweli ndani ya ardhi ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo beki mpya ndani ya klabu ya Simba afunguka kilichomshawishi kujiunga na klabu hiyo. Ni kwamba baada ya kusaini mkataba wa miaka 2 kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya Coton Sports ya pale Cameroon, beki Che Fondoh Malone amefunguka akisema kwamba amekuja kwa ajili ya kuwapa furaha wana Simba. Malone aliibuka kama mchezaji bora wa ligi kuu ya Cameroon kwa msimu uliopita, lakini ni miongoni mwa nyota ambao walisajiliwa ndani ya klabu ya Simba kwa kulazimika kuvunja mkataba ili kutua Msimbazi. Simba Sports Club imetambulisha wachezaji wengine wapya wa kigeni na akiwemo mshambuliaji Willy Onana wa Cameroon, lakini pia ambaye ameibuka mfungaji bora na mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda akiichezea Rayon Sports, lakini pia winga Cote d'Ivoire Aubin Kramo kutoka ndani ya klabu ya Asec Mimosas. Akizungumza jijini Dar es Salaam kabla ya safari kuelekea nchini Uturuki, Malone ameeleza furaha yake ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club huku akiweka wazi kuwa ana deni la kuwapa mafanikio wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia namnukuu hapa, amesema kwamba ninafurahi kujiunga na Simba Sports Club na ni timu kubwa inayo mashindano, inayofanya vizuri katika mashindano ya Afrika na napaswa kujituma na kufanya vizuri ili nisiwaangushe bali niwaheshimishe. Simba Sports Club ina wachezaji bora na wazuri na kwa kushirikiana atafanya vizuri na kufika lengo la club, na naamini kwamba katika umoja kujituma itatusaidia, amesema Che Fondoh Malone. Katika hatua nyingine, beki huyo mwenye umri wa miaka 24 anayetaraji kutengeneza pacha ya ukuta imara wa klabu ya Simba pamoja na Henock Inonga Baka amesema kwamba anaamini umoja, kujituma na ubora wa kikosi kizima ndio itafanya klabu hiyo kuwa tishio zaidi kwa msimu unaokuja. Katika hatua nyingine, Simba Sports Club imeongeza mkataba wa miaka 2 mabeki Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambao watabakia Msimbazi hadi mwaka 2025. Wakati Simba ikifanya hivyo, kikosi chake kimeondoka leo Jumanne Julai 11 saa 5 za asubuhi kuelekea Uturuki kwa ajili ya kuanza kambi ya takriban majuma 3 kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja, ambapo Simba kwa sasa hivi inahakikisha kwamba inajiandaa kwa ajili ya msimu wake unaokuja, msimu wa 2023 msimu wa 2024, ambapo Simba itakuwa inachuana kunako medani za kimichezo, ambapo itakuwa inahakikisha kwamba inatetea mataji yake ambayo imeweza pia kupoteza kwa misimu kadhaa iliyopita moja kwa moja, ambapo Simba imekwisha usajili wachezaji kadhaa kwenye kikosi chake cha kwanza akiwemo Che Fondoh Malone ambaye anakuja pia kuongeza nguvu kwenye eneo zima la ukuta ndani ya klabu ya Simba, ambapo Simba itakuwa inatengeneza partnership mpya baada ya Joash Onyango Achieng kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kutimkia zake ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo ndipo atakapoenda kuchuana kwa ajili ya kwenda kuungana na beki wa zamani pia wa klabu ya Simba Pascal Serge Wawa, ambapo wanaenda pia kuchuana. Hivyo Simba kwa sasa hivi inahakikisha kwamba inaboresha pia kikosi chake kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja, msimu wa 2023-24, ambapo Simba itakuwa inachuana kwenye michuano mikubwa barani Afrika ikiwemo michuano ya CAF Champions League, lakini pia michuano mipya barani Afrika ambapo inatambulika kama CAF Super League, ambapo tunataraji pia kuishuhudia klabu ya Simba ikienda kuwakilisha ukanda wa CECAFA moja kwa moja, ambapo Simba kwa sasa hivi baada ya kutambulisha wachezaji wake kadha kadha akiwemo Duchu ambaye pia ni moja kati ya nyota ambaye amerejea ndani ya kikosi hicho. Inawezekana pia msimu unaokuja tukashuhudia pia nyota wengine moja kwa moja akiendelea pia kuongeza nguvu, akiwemo pia Fabrice Ngoma ambaye pia ni moja kati ya nyota ambaye anatajwa kuingia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo la kusubiri Ambapo Simba pia itatudhihirishia kwamba nani anakuja pia kuongeza nguvu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports HQ, uwanja ule kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kweli kweli kunako medani za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kweli kweli kunako medani za kimichezo kama ilivyo kawaida.